Wazijua faida za kumsaidia mu'min, yani kuingia katika shida ya mu'min, kutaka kuitatua ile shida, uwe umeitatua au haujaitatua ile shida, tatizo lile alilokuletea umelimaliza au haujalimaliza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man masha fi hajati akhihi saa min al-layl au nahar qadaha au lam yaqdiha kana khairan lahu min i'tikafi shahrain. Mtume anasema yeyote mwenye kuiendea shida ya mu'min, mwenye kujishughulisha na tatizo la mtu mu'mini mwenzake, ile tatizo akalimaliza au hakulimaliza, ilo jambo la kuiendea hiyo shida, kutaka kutatua matatizo ya muumini mwenzake ni bora kuliko kukaa i'tikafu katika msikiti ukifanya ibada za kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake ndani ya miezi miwili. Huyu mtu aliyetaka kumsaidia mu'min anakuwa na thawabu kubwa kuliko huyu mtu aliyekaa miezi miwili mfululizo katika msikiti akifanya ibada za kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na faida ya pili ya kumsaidia mu'min, moja kati ya maimam, Imamu Jafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema, man qada li akhihi almu'mini haja qada Allahu azza wa jalla lahu yawma alqiyamati mi'ata alf hajat min dhalika awwaluha aljanna. Imamu Sadiq anasema yeyote mwenye kukidhi haja ya mu'min, umehangaika, umebahatisha au umeikidhi ile haja ya mu'min, umemsaidia matatizo yake aliyokuwa nayo, Imamu Sadiq anasema basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakusaidia, atakutatulia shida zako 1000, lakini shida ya kwanza atakayokusaidia ni kukupa pepo yake. Yani haja ya kwanza ambayo muumini atakuwa anahitaji siku ya Kiyama itakuwa ni pepo. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu atampa pepo kwa sababu ya kuwasaidia waumini wenzake waliokuwa na shida.